Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, atafuatiwa na Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na hasa kwa kutamka jina langu vizuri. Baada ya kusema hayo, na mimi niseme nitoe pongezi nyingi sana kwa serikali, na mimi nitasema hasa kwa upande wa elimu. Serikali imejitahidi sana kuboresha elimu katika ngazi zote. Lakini baada ya hayo, labda mimi nijikite katika kutoa maoni. Katika kuboresha huko elimu, sasa hivi tuna swala kubwa sana la kuboresha mitaala. Hii mitaala ambayo imepigiwa kelele sana siku za nyuma, sasa hivi kazi kubwa inafanywa kwenye hiyo mitaala. Sasa Mheshimiwa Spika, sasa hivi watu wa mitaala wako kwenye kazi ya kuandika vitabu na baadaye kusambaza vitabu. Tatizo kubwa liko kwenye fedha zile za kutoa vitabu na kuvisambaza. Niombe sana serikali, Waziri Mkuu na ofisi ya Waziri Mkuu, dadangu Jenista, fedha za kusambaza vitabu ziko TAMISEMI. Sasa niombe hizo fedha zipelekwe TAI au zipelekwe Wizara ya Elimu, wao sasa wawakabidhi TAI ili waweze kusambaza hivyo vitabu. Ikiendelea hiyo fedha kubaki pale TAMISEMI itachukua muda mrefu. Sasa hivi watu wa TAI wamekaa tu, hawawezi kusambaza vitabu kwa sababu fedha bado hazijapelekwa, ziko TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, TAMISEMI ina madudu mengi, sio mabaya, yani ina kazi nyingi mno. Sasa kuna kazi nyingine afadhali wazitoe zifanyike kwenye wizara husika. Swala la vitabu, swala la TAI liko chini ya Wizara ya Elimu. Sasa tuwaombe sana, hebu wawasiliane hizi wizara, watoe hizo fedha ziende haraka TAI ili waweze kukamilisha kazi ya vitabu na vitabu viweze kusambaza. Maana yake sije katokea sasa tukakwama kwenye swala zima la hiyo mitaala ambayo imeboreshwa. Mheshimiwa Spika, jambo jingine la uboreshaji hili limefanya kupata wanafunzi wengi sana wanaomaliza vyuo vikuu. Sasa tatizo liko kwenye ajira. Mwenzangu amesema Mheshimiwa Riziki, hebu sasa serikali ijipange, tupate takwimu za wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu versus wale wanaopata ajira kila mwaka, ili tujue kwa kiasi gani tunakwenda. Je, kuna wanafunzi wanazidi kuongezeka wanaopata ajira au tunakwama wapi? Wengi wanamaliza, lakini tupate pia ajira zionekane, ili tukisoma tuseme aha, mwaka huu wanafunzi kadhaa wamepata ajira au wanafunzi kadhaa wamemaliza lakini kadhaa wamepata ajira, ili sekta zinazohusika na ajira, Waziri Deo uweze sasa kujipanga kusaidia hao watoto wapate ajira. Nije kwenye jambo jingine linalohusu mwongozo wa mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, huu mwongozo ulikuwa wa shule ya nyumbani kwa watoto wenye ulemavu mkubwa sana. Tunaita watoto wenye multiple disability. Kulikuwa na mwongozo huu wa shule za nyumbani, kwa kizungu wanasema homeschooling. Mimi nataka niulize wizara au serikali, hivi hili jambo ni kweli linatekelezwa? Wanafunzi wangapi ambao wako majumbani kuanzia primary mpaka vyuo vikuu wanafikiwa na hii programu ya homeschooling, au tumeliweka tu? Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna wanafunzi wengine angalau wao wapo kwenye shule hizi za mchanganyiko wanapata elimu, lakini ninahofia wanafunzi wale wenye disability kubwa sana wanatakiwa kwenda vyuo vikuu. Kama hii shule ya nyumbani imekwama, haitekelezwi, hivi hao wanafunzi kweli wataweza kufika vyuo vikuu? Sasa hapa nilitaka nijue kwanza, watuambie hivi wanafunzi wangapi mpaka leo wanapata hii elimu inayoitwa elimu ya nyumbani kutoka primary mpaka vyuo vikuu, au tumeweka tu limuongozo hili liko pale lakini utekelezaji hakuna. Nije kwenye swala la uboreshaji wa miundombinu katika vyuo vyetu na hasa kwa watoto wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, wakienda kwenye vyuo vikuu huko vyote, leo nenda tu hata hiki chuo kikuu hapa hii UDOM, Kutoka koleji moja mpaka koleji nyingine ni umbali mkubwa mno. Tunawasaidiaje hao wanafunzi wenye ulemavu? Kwa nini tusiweke shata pale wale wenye ulemavu hao wanasafiri bure? Yaani anatoka koleji moja kwenda koleji nyingine ni mbali mno. Ukienda hata kwenye zile ngazi zao wanazotembea na hizo lampu mnasema, zile ngazi nyingine zimepigwa rangi nyeusi. Mtoto mwenye uoni hafifu anakanyaga ile ngazi anaiona kama moja. Hivi tunafanya nini? Niombe serikali ipite kwenye vyuo ikakague miundombinu, iangalie, ikae vizuri, ili hao watoto wenye ulemavu wanapoingia vyuo vikuu basi waweze kusoma vizuri, ili wasipate tena changamoto ya hilo tatizo.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatoka wapi taarifa? Ni nani anataka kutoa taarifa?
Huku nyuma mchangiaji.
Naam?
Huku nyuma.
Jirani yake.
Ndio.
Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mariam Mwinyi. Nyuma yako ni nani? Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Mariam Nyoka.
Leo umehama kiti hicho cha tatu. Haya. Mheshimiwa Mariam Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasikiliza mchango wa Dr. Thea Ntara, lakini pamoja na uchangiaji wake mzuri nilikuwa naomba aongezee utolewaji wa elimu kwa watumishi walioko vyuoni juu ya lugha za alama, nayo ni uboreshaji wa miundombinu. Asante.
Mheshimiwa Dr. Ntara, unapokea taarifa hiyo?
Na mimi nasema nakushukuru sana sana. Ni kweli tunahitaji watumishi wote wa vyuo vikuu wapewe elimu ya lugha ya alama. Na hii wanaweza kutumia hata hizi foundation zipo zinazotoa elimu hiyo ya lugha ya alama ili kuwasaidia wanafunzi wale wote wanaoweza walio na tatizo la kutokusikia. Nije kwenye jambo jingine. Haya mafunzo tunayoyasema yatasaidia sana pia, sio tu kwa watumishi wa pale vyuo vikuu, hata sisi wabunge tunahitaji hiyo elimu. Mheshimiwa Spika, kuna foundation hapa inaitwa Foundation for Disability, ipo hapa. Walishatoa elimu hii kwa watu 200. Walitoa elimu TRA, wakatoa elimu kwenye TCRA, walitoa elimu kwa baadhi ya watumishi wa wapi, Tume ya Utumishi. Kwa hiyo wale wanaweza wakasaidia, serikali inaweza ikafanya, lakini na ile Foundation for Disability inaweza ikasaidia kutoa lugha ya alama. Hii lugha ya alama sasa hivi kwa wenzetu ni very international, lakini sisi tunaiona tu kama kwa watu wachache, na ndio maana wanapotuongoza kwenye TBC tunaangalia pale tunatumbua macho tu, lakini ukijua hii lugha ya alama inasaidia sana kuona kwamba hata ile message inayokwenda kwa wenzetu kumbe ni message ya ukweli. Manake kama unaangalia tu unawezekana kuona kama unadanganywa, lakini ni vizuri wote tukaipata lugha ya alama. Na sisi katika kuboresha mitaala tulishauri serikali, walimu wote sasa hivi lugha ya alama iwe compulsory, ili akimaliza iwe kama nchi za wenzetu South Africa na Namibia. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nimejiandaa baadaye tutakapokuja kwenye wizara, mimi hili jambo lisipofanyiwa kazi nitashika shilingi. Nawaambia mapema, Mheshimiwa dadangu Jenista, naomba mlifanyie kazi swala hili la mishahara ya wakuu wa vyuo. Nimelisema leo ni mara ya 4. Ni kila nikisema mnasema lipo kwenye meza sijui ipi, iko kwenye meza gani. Naomba hili swala Mheshimiwa Jenista dadangu kipenzi, hebu lichukue ili sasa lifike mwisho. Hawa wakuu wa vyuo tumewaonea jamani. Mtu anasimamia chuo, mshahara wake ni sawa na yule lecturer wa kawaida. Hili naomba lifanyie kazi ili tutakapokutana tena, mimi kwenye sitaki kushika shilingi kwako, manake itakuwa balaa. Baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watch as the unthinkable happened.
Kufundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, Amani kwa wote.